Mbona unatisha lakini?
No, sijamaanisha amekuja kwa ajili ya kisasi. Yaani hapa kwenye maneno yangu ninachomaanisha ni kwamba huenda akawa ni sehemu au kati ya wale maadui wa profesa.
Lakini mbona amekaa miaka mingi sana? Kama angekuwa na kisasi angeshafanya hivyo.
Bill, yani hii ni tahadhari tu mimi nimetoa. Haimaanishi kwamba mmoja wetu hapa ama sisi wote tuna uhakika na hiki tunachokisema. Kikubwa tunachopaswa kukifanya ni kumfuatilia Maria kwa undani zaidi, kujua kitu gani kipo nyuma yake. Yeah? And msisahau huyu huyu Maria huyu ametembea na baba yenu mzazi. Aha. Na kama haitoshi, alitembea pia na mtoto wa Thomas. And now Frank. Ni swali ambayo nyinyi mnatakiwa mkae chini mjiulize, na ndio mtihani nawaachia hapa. Mwe na jioni njema.
Anita kama kawaida yake. Yaani ashanichukulia mimi ni bibi yake kabisa, tena bibi yake mdogo. Ananichezea anavyotaka.
Hamna madam, ni ameniambia atachelewa kuja, atakuja usiku kidogo kwa sababu dada yake kashaanza kelele huko pamoto.
Muda si mrefu atafika hapa. Leo akifika ndo atajua kama mimi Madam Simba nilijipa mwenyewe au ilikaa crew na kamati ya watu wazima wote wakathibitisha kwamba mimi ni Madam Simba, hakuna mnyama mwingine yote ninayefanana naye. Ngoja aingie.
Madam,
Kwanza hajakupa shoga yako.
umbea gani madam?
Si nilienda kwenye kile kijumba chao kibovu kile. Ile nyumba yao kutisha, maana ukitoka kule mpaka unaota, yani usiku kucha, usiku usingizi haulali. Nimeenda mwenzangu, nimewatikisa. Hawana hamu na mimi.
Hey, ila Anita ni mchoyo wa umbea madam, mimi sijui chochote.
We muulize tu. Muda wote hapa na saa yoyote utaona sura ya Maria inaingia kwa madam.
Madam.
Mamangu, jiko linakutesa?
Ah, tantesi mwanangu.
Ah. Sawa mama, mimi nimekuja kukwambia tu asante sana kwa ushauri wako. Ushauri wako ni mzuri na nimeufanyia kazi. Tumezungumza kule kwenye chumba cha Rebecca na mwenzangu Regina, tumeelewana. Lakini tu kiukweli mama, sikuwa sawa.
Sio peke yako tu. Hata Regina hakuwa sawa kabisa, na ndio maana mimi nilisema mwanangu, nendeni mkaongee, muyamalize ili yawe mambo yawe sawa, kila mtu mkitoka pale moyo wake uwe safi.
Mama, asante sana. Asante sana. Kwa sasa naweza kusema kwamba mwanao nina amani mama.
Yaani mimi kwanza ndo furaha yangu, wanangu mkiwa na amani, mimi mwenyewe nakuwa na furaha sana.
Madam, mbona utaweza? Ninavyokuambia Maria na ile nyota yake akija hapa, sisi za kwetu zilizokufa zitafufuka.
Mbona niona mimi mjinga? Nimemchunguza kwa marefu na kwa mapana. Nimemchunguza kila sehemu. Mimi natumia hapa. Natumia akili
Iya kwako umeweza.
Alafu sasa kuna sehemu nimemshika pabaya. Yaani ametaka sitake, hawezi kupangua. La sivyo akubali mwenyewe kwa maisha yake.
Anaanzaje? Kwanza subiri madam, wewe umemshika wapi msichana wa watu jamani? Maana wewe utabiriki kama mvua za dari.
We subiri tuone navyounguruma. Simba la masimba, simba kama simba wewe.
Maria, welcome.
Umeenda na muda ndugu yangu.
Mimi tena, muda ndo kila kitu.
Tukaongeze tu.
Nitie Maria. Nitie Maria.
Ila mama, talaka sio kitu kidogo. Na hujui Liba kule anawaza nini mama. Ana.
Hatujui anawaza nini, na ndio maana mimi nataka nikamilishe huu mpango.
Anita, tupishe.
Maria, ni sawa niondoke?
Anita, tupishe. Maria.
Huyo mawe unatuletea lini?
Hey. Mama, yani kila nikiwaza kuhusu Maya kivuli, yani kichwa kinaniuma mama.
Kisukume mwanangu, ndo ujitahidi. Mtafute apatikane. Yaani hapo sasa ndo atatusaidia sana kwa Patrick.
Lakini kikweli mama, mimi mwanao napambana kuhusu Maya. Anapambana sana mama. Kuhusu
Pambana.
I don't wanna know.
Oh.
Enzo.
Yo.
Wanasema?
Be.
Nilikuwa nakutafuta wewe Enzo. Naomba tukazungumza kidogo.
Unatafuta mbona mimi nipo?
Sawa. Basi tukapunga upepo hapo nje, ila beba na vitu vyetu basi tukaongee. Vitu vyetu.
Basi mimi nikajua chai lakini vitu vyetu mzee. Sisi hapo hapo dakika 0.
Nawezaje Enzo?
Basi.
Nitaka kushangaa.
Huyu mama.
Ah, niko huko.
Hivi vitu anavipenda sana.
Maria. Yaani umenivua nguo na kunizalilisha mbele ya watu. Yaani unanidanganya mpaka mimi Thomas unanidanganya. Nini ilikuwa lengo lako?
Thomas, ni story ndefu. Hata mimi sijapenda kudanganya. Lakini hiyo elimu mnayoisemea haikuwahi kunisaidia chochote Thomas. Ilibidi nidanganye ili nipate hata hiyo kazi ya kupika chai hapo ofisini kwenu. Kama nisingedanganya unafikiri ningepata hata hiyo kazi?
Acha uongo. Acha uongo. Nataka kujua nani yupo nyuma yako tena. Nataka kujua leo hapa. Nijue. Nataka kujua. Nijue kila kitu. So Maria, uongo wa elimu ni mzito kuliko ujinga. Yaani wewe umesoma mpaka chuo kikuu, unakuja unadanganya kwamba hujasoma. Yaani sasa umetoka umeenda gizani, unaenda kuzima taa ili wewe uonekane gizani. Haiwezekani. Narudia, nataka kujua aliyo nyuma yako.
Enzo, nina jambo naomba nikushirikishe kwa sababu huko linapoenda naona linaenda kuwa serious kiasi ambacho hata mimi naogopa.
Aha, nini tena?
Enzo, Ana, my man, Ana amefika hatua anataka talaka Kati yake yeye na mume wake tena Enzo, kwa haraka iwezekanavyo.
Davis
Naomba mshikaji wangu, na mimi kinachonitisha Enzo ni njia ambayo atakutumia. Ile njia Diba atashtuka kwa haraka Enzo.
anataka kufanya nini?
Thomas, unavyosema nani yuko nyuma yangu, wewe unakuwa unamaanisha nini?
Haujui mimi namaanisha nini? Hujui? Nataka kujua siri ya wewe kuficha elimu yako mpaka leo. Nataka kujua, niambie mapema. Maria, nitakuvuruga, nitakuchakaza, hutaamini hapa.
Thomas, lakini hichi nilichokuambia ndo ukweli. Ndo ukweli Thomas, sina ukweli mwingine.
Kwa miaka ambayo mimi nimeishi na wewe, tuko pamoja, ulikuwa sababu gani kunificha mpaka leo?
Nilitamani sana ujue Thomas, lakini kwa sababu nilishakudanganya tokea mwanzo, niliogopa kukuambia ukweli. Thomas, huo ndo ukweli. Naomba unisamehe. Kiukweli ni kweli mimi nimesoma, nisamehe, nimekudanganya, na kwa sasa hivi sina sababu ya kudanganya tena.
Enzo anachokitaka Ana ni aachane na Diba. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba anataka Diba yeye ndo awe na makosa na sio yeye. Alafu guess what? Utachoka Enzo. Ana anataka mchukue mdogo wake kwa maana Naira akaishi naye. Halafu pale ndani wao ndo wamtengenezee mtego Diba.
Wewe unavyodhani kwamba Diba ni mjinga kiasi hicho?
Mimi binafsi namwambiaga hivyo hivyo. Mbaya zaidi, unajua Diba alishaanza kutuhisi. Unajua Ana alitakiwa tulie kwanza, Diba asahau, ajihisi yupo kwenye ndoa salama. Kisha baada ya hapo ndo afanye kitu. Unataka nini sasa?
Unajua Davis wewe, yule Ana umemweza sana bro. Yaani Ana amefikia huko. Eh?
Amen, ninapokuambia Ana anataka leo kesho tuwe huru na mahusiano yetu maman.
Na unadhani ni rahisi hivyo?
Maria, nimeanza kuwa na wasiwasi na wewe. Yaani umetumwa katika maisha yangu mimi ama ya profesa, lakini unajificha kwenye hii elimu na dini.
Kivipi?
Kivipi vipi? Uelewi? Sema ukweli.
Sawa. Nimetumwa na nani? Na nije kwenye maisha yenu kufanya nini?
Maria. Maria, nataka nikwambie ukweli. Utakuwa na hali mbaya sana tukigundua kuna kitu umefuata katika maisha yetu. Huu ni ukweli nakwambia.
Thomas, yani hivyo vitu tunavyoongea mimi sivielewi.
Aha. Sawa. Leo nakuapia kwenye nyumba yako hapa. Kwa namna ambavyo nimekupenda na kupenda, alafu nikagundua kuna mchezo unanichezea, kuna kitu umefuata katika maisha yangu. Maria, haki ya Mungu nakwambia, nitakuua Maria. Narudia, nitakuua.
Sio rahisi hivyo Enzo, ila si unajua mioyo ya wanawake huwa hawaangalii mbele, wao wanaangalia hapo hapo. Sisi wanaume huwa tunaona mbele.
Sisi tunaona mbele, ni kweli kabisa. Wewe unachotakiwa kufanya hapa ni kumwambia Ana atulie kwanza. Zungumza naye vizuri, mwambie atulie kwanza.
Yeye sasa ukimwambia hivyo anahisi wewe humpendi, wakati mimi nafanya hivyo kumlinda yeye Ana.
Tumia hekima bro. Tumia hekima kuongea naye. Yaani asiombe taraka sasa hivi. Kwa vyovyote vile Diba atapambana na wewe Davis.
Hicho yeye ana haoni, ni kipofu. Enzo bro, listen. Nipo kwenye mapenzi matamu sana sana, lakini at the same time yananitesa sana Enzo.
Davis, kila utamu na uchungu wake, lazima ulijue hilo pia. Weka chini tu na Ana, mueleze vizuri sana akuelewe. Hicho ndo kitu pekee ambacho mimi ninachoweza kukushauri ama kukwambia. Talk to her.
Vipi bibie, umefikia wapi?
Mimi tena. Mimi nimekaa hapa nasubiri maelekezo yako. Yaani wewe ndo mchora ramani, mimi nasubiri kuisoma tu.
Najua unasubiria maelekezo. Utayari wako wa kazi ni vipi?
Mimi nishajiandaa Ema. Yaani nimeona haya ni maisha. Ajali kazini. Kitakachonikuta nitapambana nacho huko huko.
Safi, mi ndo maana nakubali Madam Simba hapo hapo.
Ema, huu mwili ni nyama tu. Mimi nina moyo wa chuma. Moyo wangu ni mgumu, napambana na chochote. Nishapigana vita vyote ndugu yangu.
Safi sana, hayo ndo maneno. Sasa mimi nishaanza kazi yangu ya kwanza ya kuwa na ukaribu na Ana, na muda sio mrefu nitafaulu. Kwanza leo nilienda ofisini kwake, kila kitu kitakuwa sawa. Nataka kwanza nipambane urafiki wetu urudi kama mwanzo, ila leo kama amenishtukia, mimi sio rafiki yake mwema.
We, usiniambie.
Thomas, naomba usiniwazie vibaya. Mimi ni Maria yule yule.
Hapana. Wewe sio yule yule. Yaani umekuja hapa kama mtego, plani yako ni kuja kutumaliza. Yes. Maria, nitakupoteza katika hii dunia, hutaamini. Ni bora ujipange. Nakupa mpaka kesho. Nataka majibu. Wewe ni nani? Na unatafuta nini katika maisha yangu na familia ya profesa?
Thomas, kwa hiyo uniamini kabisa?
Maria, sikuamini. Nahitaji majibu ya maswali yangu. La sivyo,